وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. الحمد لله. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotupa taufiki, uhai na uzima kufika tena siku kama hii, kwamba tuendelea na kitabu cha Riyadhu Salihin cha Imam An-Nawawi. Tuko kwenye mlango wal amru bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, kwamba kuhifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani pia inatupasa tuzihifadhi na kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufaulu duniani na akhira ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umweke mbele yako, uwe wamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufuate sunna zake, utafaulu hapa duniani na akhira. Ukienda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa upate radhi za Mwenyezi Mungu na za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote mloletewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mukichukue, mukitumie. Maamrisho yoyote mloamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mufuate. Makatazo yoyote mlokatazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mukae mbali nayo. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutuamrisha ama kutukataza, humuita Saidina Jibril akampa wahi amletee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema chochote aliyowaletea nyinyi mkichukue, mkitumie, na akiwakataza jambo mkae mbali nalo. Thawabu patikana kwenye haya mawili: ama umeamrishwa ukafanya, wapata thawabu; umekatazwa ukawacha, wapata thawabu. Umeamrishwa kuswali, swali, wapata thawabu. Umekatazwa kufanya jambo fulani ukaliwacha, watu waenda maklabu, waenda kufanya haya na yale, wewe umewacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikatazwa kufanya mambo kama hayo, umekaa mbali nayo, we hata ukufanya amal, lakini ni vile umetii ile yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliyasikia. Na Muislamu afaa awe vipi? Qalu sami'na wa ata'na, tumesikia yametufika ya Allah, wa ata'na, tumetii. Hakuna kwa nini, mbona hivi, mbona vile. Aliyokuumba ni Allah, anajua ni kitu gani kizuri kwako, anajua kitu gani kitakudhuru. Akikuzuia kufanya jambo lolote ni kwa maslahi yako. Tuchukue mfano mdogo, pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza, na walipoangalia mascientist ama maprofesa walipoangalia, na hata si wao, mtu tu mwenyewe aliyokuwa yuanywa, utamwona akili zaenda, yafanya mambo ya ajabu, mara yakojoa, mtu mzima na akili zake. Moja maneja mzima na heshima zake, watu wakimwona mwogopa, akaonekana ameanguka ndani ya swimming, Baada ya kwamba amelewa asubuhi, maskini amepatikana tu bodi lake pale kwenye swimming pool, akili zimekwenda, hajui. Angejua pale ni moto, manake ni maji, lakini kwake ni moto, yuafa pale. Akaenda akaingia ndani, huyo akili haziko, akanywa maji, akanywa maji, asubuhi amekufa. Na lingine, kuna maradhi ya maini ambayo yanasababishwa na hii pombe, psoriasis huwa yaleta maradhi kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama bongo lako iwe ni slow, mwili wako ukose nguvu, yote haya ni kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukataza jambo, ni maslahi yako. Hakukatazi akwambie juisi ya passion usinywe. Kwa nini sinywe? Haisumbui, haina shida. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa tu yataka tu akwambie haya, juisi ya maembe usinywe, ya guava usinywe, hii usinywe, basi tu kutaka tu kukataza. La, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yajua mwanadamu aliyomuumba ni yeye, yajua ni kitu gani kizuri kwake yeye na kitu gani kibaya. Mfano, aliyoifanya gari ni mzungu fulani, akwambie hapa gari haiendi mpaka na petroli. Wewe ukamwambia kwa nini? Maji ndio yapatikana kwa wingi kwa haraka, wacha nitie maji tu mimi. Ufanye hilo wewe, utasema mimi nikitia maji hapa mambo hayaendi. Kwambie kwa nini? Hao walioifanya wameprogram hivi, na wewe aliyokuumba wewe amekuprogram hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikukataza jambo ni khairi kwako wewe. Lingine, alitukataza kula nguruwe. Asemekana moja kwenye wanyama ambao wanakula mpaka choo chake ni nguruwe. Moja kwenye wanyama ambao wana maradhi ya joints na maradhi sampuli sampuli ni nguruwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutaza ni maslahi yako. Kuna wazungu ambao hata pengine hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakwambia mimi pombe sinywi kwa ajili ya maradhi kadhaa na kadhaa kadhaa, yaleta kansa ya liver, ya brain problems na apoteza fahamu, mwili wakosa nguvu, toxins zinakuwa ni nyingi. Alafu akwambia nguruwe mimi pia sili kwa ajili ya kadhaa na kadhaa na kadhaa, yameonekana maradhi kadhaa na kadhaa yapatikana kupitia hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ametukataza, si lazima. Kwa nini? Lakini basi kwa nini? Ama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aliyokuumba ni Mwenyezi Mungu, yuajua kheri yako nini, mwili huyo aliofanya ni yeye, yuajua madhara gani yatapatikana kwa huyu mwili, kwa kitu gani, wacha nikuzuie. Jambo gani ni nzuri, wacha ulitumie. Mbona asali Mwenyezi Mungu kwambia tumia, fihi shifaun linnas, tumia asali. Maji ya Zamzam mbona hakutuzuie? Kunywa ni baraka, kunywa kwa wingi. Mwenyezi Mungu ikiwa kitu ina manufaa kwako hukuamrisha hasa ukitumie. Sasa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwamba tu yeye huamka mara tu ataka kuamrisha mambo ama kukataza. Kwenye Suratul Najm Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haamki tu yeye kuamua leo musifanye haya yale, musifanye hichi ni halali hichi ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wama yantiqu anil hawa, hazungumzi tu kwa hawa ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, ni wahi yuwapawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye aya nyingine tulisema Al-Imam An-Nawawi kwenye milango yake ya hadithi Hugawanya mahali pawili, hutafuta aya za Qur'ani ambazo zaenda na mlango kama huyu. Kama leo twazungumzia namna kuzihifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizitafuta hizi aya akaziweka ambao zaenda na hadithi kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni neema kubwa sana wewe kupendwa na Allah. Wewe kumpenda Allah ni lazima, huna budi. Manake hata simba yule ambaye anamlisha, anamwangalia, anamfanya, humpenda. Utaona kwenye ma YouTube, kwenye ma TV na manini, simba yacheza na mtu, yafanya hivi na hivi, lakini wewe jaribu kwenda wewe ukacheze na yeye, atakumaliza. Lakini yule ambao anamfanyia mema, fadhila, yamtafutia machakula, yamletea, yamfanyia mazuri, maji, kila kitu, simba hucheza na yeye, hufanya mpaka amtie mkono mdomoni asimume. Lakini wewe kama ni mwanamume, jaribu tu pite pale, atakumaliza mara moja. Sasa sisi kumpenda Mwenyezi Mungu ni lazima, hatuna budi. Macho yaona, hakuna chaja, hatutumii chaja. Mefika mimi inshallah mimi basi siwezi kwenda msikitini, baada kidogo bana chaja yangu ya macho bado. Pengine ndugu yangu, pengine utasema mimi sione, lakini glasses, kuna miwani yangu mimi na nini, lakini masikio wasikia. Sema mimi hivi, moyo unadunda, unaenda, kidneys, liver, brain na hewa. Wewe kutoka pale nje, amani, watu hawauani, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu hivi wako msikitini, mabomu wateremkia hapo hapo. Kuna watoto wako enda madrasa, hujui kama watarudi salama. Watafuta chakula kwenda sokoni, hujui kama utaweza kwenda ukarudi. Neema, Mwenyezi Mungu ametuzingira na neema nyingi sana. Kwa ajili ya hivyo sisi lazima tumpende. Lakini sasa yeye kukupenda wewe ni neema kubwa sana. Utapata vipi kupendwa na Allah? Ukipendwa na Allah umefaulu, mambo yako yatatengea hapa duniani na akhira ya kungojea fadlan adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia pepo, amekuandalia radhi, pepo ambayo hakuna kufa, pepo ambayo hakuna kuwa mtu mzima, pepo ambayo hakuna maradhi, pepo ambayo hakuna shida ya pesa, pepo ambayo hakuna mamangu nayo kesho simoni tena. Mama yuko milele, watoto milele. Leo una watoto wangapi unayo? Mimi na watoto 7. Baada ya wiki mbili mtu akuone, Sheikh, una watoto wangapi? Mimi na 6. Mbona sijuzi mmeniambia 7? Maskini moja ametangulia mbele ya haki. Kuna moja yalitokea maradhi ya kolera, maskini alipata mtihani mkubwa sana, na hii ni dunia, ni mtihani. Yule mtoto yuaharisha, yatapika, pap, akafa, akampeleka kumzika. Kufika nyumbani akaambia wa pili tayari amekufa. Akipeleka kuzika, ambia watatu pia amekwenda. Sasa dunia ni hivi, ni darul fana wal akhiratu darul baqa. Hapa ni pakupita ndia, chochote unacho hakibaki, ni temporary. Uko na mamako utakuwa na yeye milele, ataondoka ama utaondoka wewe. Una watoto wako, mara atatangulia ama ni wewe. Nilivyosema kabla, ni kama tuko airport, ndege yaja, mara yamchukua mama, mara mtoto, mara baba, mara manake safari, sote twasafiri, kulluna rahilun, sote tuko kwenye safari. Sasa kupendwa na Allah ni neema kubwa sana. Utapata vipi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya Muhammad, waambie hawa watakao kupendwa na mimi wafanye hivi, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, Waambie kama kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, basi mfuateni mtume ambao ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, alosafishwa na kila uchafu. Hata siku moja hakuzungumza urongo, hata siku moja hakudhulumu, moyo wake safi, hana hasad wala hiqdi, chuki, urongo na nini. Ni mtu mwanadamu ambayo hakuna alkamalu lillah. Kiwa mwanadamu kuna kukamilika ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuambia sisi, ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu basi mfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo yako yote, kutoka uamke mpaka ulale, kutoka ulale mpaka uamke, wewe mfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ibada. Chooni si ni mahali pa mtu kujisafisha, kuoga tuputupu, lakini ukiingia kisunna ni ibada, wapata thawabu. Ingia kwa mguu wa kushoto, ha? Ujilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Ujilinde na wale mashaitani kibao chooni pale. Ukitoka ghufranak, ha? Alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, uchafu ambao ulikuwa umejaa kwenye tumbo langu, mikojo na minini ambao ameniondolea, akabakisha zingine ambazo ni manufaa kwangu. Je, wewe umekwenda kutoa mkojo ukatoka damu, si ni maradhi? Umekwenda kuingia tu haja kubwa yakatoka matumbo, si ni maradhi? Umekwenda kukojoa mkojo hautoki, si ni maradhi? Lakini mara nyingine hata hatukumbuki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata hatuoni kwamba ni fadhila kubwa wewe ukiingia chooni ukapata rahma, ukaingia vizuri kumaliza haja yako na ukatoka, yafaa umshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha, uchafu umenijaa. Ungeweza kula vipi wewe? Umekula breakfast, lunch umekula usiku, na sasa haitoki. Waenda chooni siku moja mbili tatu, suka haitoki. Watamani chakula, ukienda hakitoki. Hapo madaktari wakwambia maoperation, mapesa, mahivi na vile zote, lakini ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimetuzingira na ni nyingi sana. Wewe wataka tu umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alisema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidi kuwapa, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Sasa qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kutaka kufaulu duniani na akhira, mfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kioo chako kiwe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kioo ukiangalia ukiona uchafu wafanya vipi? Waondoe uchafu, wataka sura iwe sawa. Wachanya nywele zako ukiona zimekwenda hivi na hivi, kioo kitakwambia wewe ataka ziende hivi, utachana mpaka uwe vile takana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio vile atakana. Wewe ujipime, ukiwa ni mwenye hasira mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mwenye biashara mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa umeoa mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unataka kulea watoto wako sawa, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unataka kujua namna gani nitaishi na wake zangu, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majirani zangu nitaishi na wao vipi, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uliletewa na Mwenyezi Mungu. Alisema innama ana rahmatun muhda, mimi ni gift, ni hadia, nimeletwa na Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Na Mwenyezi Mungu anawaambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rahma wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Tukitaka kufaulu, tukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu, basi tufuate sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujiangalie, kuna adhkaru sabahi wal masaa ambao za kulinda na shari zote, za kufungulia milango ya riziki. Ukiwa una deni, Mwenyezi Mungu hukufungulia. Ukitoka nje, Mwenyezi Mungu hukulinda na mashaitani. Macho ya hasad hukulinda nayo. Ukilala hivyo hivyo. Lakini tutalala, wanyama pia ndugu yangu hulala.
Wanyama pia huamka. Tumewekewa dua tukitaka kuwalinda mpaka watoto wetu. Ukilala na bibi yako kuna dua kumlinda na shetani. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bwana Mtume Muhammad alisema ukisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa riziki, maanake mtoto, basi Mwenyezi Mungu humlinda na shetani mtoto kama huyo. Lakini sisi huenda tu bismillah, anza na jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, tuokoe. Shetani yuko tayari mpaka tendo hilo la ndoa kushirikiana na wewe upate mtoto mkorofi. Ndio mara nyingi utaona huyu akupigiwa bismillah, huyu kutoka hivi hivi huyu. Sasa mengi ya alahbabu fillah, kuna ya kulala. Ukilala ni neema, ni moja kwenye alama, wakumbushwa mauti kila siku. Ukiamka wakumbushwa hashri, siku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza kufanya nini ukilala? Bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Mwenyezi Mungu mimi nafa. Tukizungumza shekhe bana, usizungumzie mauti kwa wingi bana, watu ogopesha bana, kila bara mauti. Wewe basi usilale, tukwambie siku tatu tu usilale, ukubali, basi ile ni mawaidha tosha. Wewe akipita nyoka karibu yako utakimbia ukiwa umelala, humuoni, hujui. Simu yako ikiwa iko hapo ikiibiwa utaruka, husikii, hujui, huna habari, umekufa, ni maiti. Maiti, usingizi ni ndugu ya mauti. Tukumbushwa kila siku, bismika Allahumma amutu wa ahya. Na ukiamka la kwanza kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi ahyani, alionipa uhai mimi, baada ma amatani, baada kwamba alinifisha mimi, wa ilayhi an-nushur, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuregea, tutasimama, tutatoka kwenye makaburi yetu. Sasa wakumbushwa kuna kila siku iko kwenye Qur'ani, kila usiku roho za watu huwa zimechukuliwa zapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika waamrishwa, ambiwa hizi nyingine waregesheni wenyewe, hizi bakisheni hapa, basi siku zake zimefika. Mimi na wewe siku moja roho yetu ikienda haishuki tena, itakuwa ndio mwisho. Sasa ukiwa umepata tena neema ya kurejeshewa ile roho yako, la kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Ukivaa nguo ni neema kubwa. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wasamehewa madhambi yako. Ukitoka nje, bismillah, mimi natoka kwa jina la Mwenyezi Mungu, tawakkaltu ala Allah, namtawakkal Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema nini? Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Mwenye kuwa amemwakilisha mambo yake Mwenyezi Mungu, fa huwa hasbu, mwenye kumlinda na kumwangalia na kumpeleka ni Mwenyezi Mungu. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu huwapenda watu wenye tawakkul. Wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Umeamua jambo, umesali istikhara, umefanya dua, umeshauri watu, fatawakkal ala Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kuna nyingi dua za kupanda gari, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hayo yote walala, ukiamka, ukiingia chooni, ukivaa nguo, ukiingia nyumbani. Ukiingia nyumbani wafaa ujilinde na shetani. Kuna shetani huwa amesimama yataka kuingia ndani ya nyumba na wewe. Ukasoma bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Ukasoma, shetani anaambia mashetani wenzake walikuwa wataka kuingia na wewe, nyinyi hamwezi kuingia, huyu ashajilinda na Mwenyezi Mungu. Nyinyi hamwezi kula na yeye, Huja wakiingia hula na wewe, utaona wewe chakula wala wala wala, biriani sahani ya kwanza imeisha, lete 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 nyingine, ongeza na hii nyingine, fanya hivi nyingine, mara hata bismillah wewe hata kupiga a'udhu billah, shetani wala na wewe, shetani waenda na wewe. Sasa shetani ukiingia ndani ya nyumba huambia wenzake, huyu amejilinda na Mwenyezi Mungu, leo hatuna pakulala wala hatuna chakula, huyu ashajilinda. Lakini ikiwa wewe hukujilinda na Mwenyezi Mungu, shetani hula na wewe, shetani hulala na wewe. Ndio utaona shida kuamka alfajiri, tabu, kufanya tabu. Ndio kisa kimoja, mmoja alisema kwamba shetani, kila mmoja ana qarin. Qarin ni shetani, huwa yuko na wewe saa zote, na hawa raqibu na atid, malaika wako na wewe. Sasa akaambiwa kwamba shetani hula na wewe. Sasa shetani wazungumza na huyu qarin, akamwambia bana, ikiwa hakupiga bismillahi huyu kujilinda a'udhu billahi, sisi hula na yeye, lakini chakula hichi kina pilipili sana, mwambie apige bismillahi tuache tusile, ale peke yake leo, manake amejaza pilipili, mimi sitoweze kustahimili na chakula kama hichi. Afadhali aseme bismillah a'udhu billahi mara moja, apate kukichapa chote mwenyewe, manake otherwise atanilisha pilipili mpaka na mimi nitakuwa nasumbuka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Nisa alisema, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kumuasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukimuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata radhi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye mlango wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumfikia Bwana Mtume Mwenyezi Mungu mpaka upitie mlango wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Shura alisema, wa innaka, anaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahdi ila siratin mustaqim, wewe waongoa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ila siratin mustaqim, njia ya sawa ambayo mtu akifuata yampeleka moja kwa moja peponi. Tukiomba sisi kwenye sala, ihdina sirata almustaqim, njia iliyonyoroka haina hivi na hivi, ambayo nikifuata moja kwa moja ni radhi za Mwenyezi Mungu, ni pepo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo hidaya hupatikana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hizi ndizo aya alozipanga Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Sasa baada ya hizo huwa yualeta ahadith, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maamrisho ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Wale neema waliopata masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sami'tu, nimesikia kwa mashikio yangu. Wakitaka kumuona walikuwa na yeye, wakitaka kumsikiza wanakaa. Wewe wanisikiza mimi leo, wao wakimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema sami'tu Rasulullah. Ni neema kubwa kiasi gani! Na sisi insha Allah, man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniona kwenye usingizi atakuwa kweli ameniona. Kwenye hadithi nyingine anasema ametoa man raani fil manami, man raani faqad raani haqqan, mwenye kuniona atakuwa kweli ameniona. Kuna watu humuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi. Si makubwa kwa Mwenyezi Mungu, si makubwa kwa Allah. Ndio tulieleza siku zilizopita, moja alimuuliza moja mwanachuoni mkubwa wa Lamu, akamwambia yawezekana vipi Ikiwa watu wamekaa halaka za maulidi ama za sera na nini, kwamba mtumi wahudhuria husema. Sasa yawezekana vipi? Mara huwa ziko mahali ngapi duniani zafanywa? Mahali 500. Yawezekana kweli leo saa hii yuko London, yuko Amerika, yuko Australia, yuko Canada, yuko Barawa, yuko wapi, yuko wapi? Yawezekana? Akaambia haiwezekani, lakini shetani huweza. Shetani Amerika yuko, Canada yuko, hapa yuko, nyumba ile yumo, nyumba ile yumo. Shetani aweza. Pia Israeli pia yaweza. Yuko Amerika yamchukua mtu roho, yuko Australia yamchukua mwingine, yuko Canada yamchukua mwingine, yuko Somalia, yuko hapa Tanzania, yuko wapi? Israeli na shetani wanaweza. Sasa kwako mimi naona ni taabu, maana yake mtume kuweza, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kwamba kuweza kwako wewe watatizika. Jambo shetani waliweza, Mwenyezi Mungu aweza kumpa pawa shetani asimpe kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lima la? Kwa nini tabu gani? Allah aliyoumba mbingu zote na ardhi zote, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wewe ukiambiwa sasa hivi Donald Trump yazungumza live, yuko Amerika, hapa hapa wewe kwenye kisimu chako tu wamwangalia, utasema ni normal, si chochote, hakuna waya. Ile sauti yatoka huko yaja vipi hapa mpaka kuingia kwenye kisimu changu? Mimi nimejificha kwenye rumu yangu. Hawa ni wazungu wanaweza, Mwenyezi Mungu lakini ni tabu kwake. Hii ni vipi? Ni kweli? Ni hivi? Twatatizika mambo. Ikiwa ni ya Mungu lazima tuulize ni vipi, lakini ikiwa wazungu wamefanya hakuna vipi. Wewe ukiambiwa mtu ametoka hapa akaenda London kwa masaa 8, ni sawa, si shida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usiku moja alikwenda mbingu zote, akarudi usiku huyo huyo, na waambiwa baina samai wa samaa miaka 500. Allah anaweza. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kila kitu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, masahaba walimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi insha Allah Mwenyezi Mungu kabla hajatuchukua roho zetu hapa duniani, tukifuata sunna zake, tukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tukawacha haramu, tukawacha urongo, tukawacha dhulma, tukahifadhi sala zetu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utamuona insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie sote tumuone. Masahaba kama huyo akasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahitukum anhu, nilowakataza jambo ambalo nilowakataza, fajtanibuhu, mkae mbali nalo, ni kheri kwenu. Mimi mtumi ambayo wama yantiqu anil hawa, aya ilitangulia, in huwa illa wahyun yuha, Mola alokuumba wewe, ikiwa yeye yuwakukataza hivi kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajtanibuhu, kaa mbali nalo, hata usitake kujua, ni kheri kwako wewe. Pengine hujui leo, lakini uko mbeleni utajua kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinikataza. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, niloamrisha fanyeni kadri ya uwezo wenu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Niliamrisha sunna usiku, swali swali, ukiweza rakaa 2 swali, ukiweza 4 swali, ukiweza 10 swali. Kuna watu walikuwa hawalali mpaka wasali rakaa 100. Kuna wengine Ayatul Kursi mpaka wasome 10,000 usiku walikuwa hawalali. Kuna wengine wakimsalia Mtume mara 10,000. Kuna maimam hawa fiqhi anasema ameswali sala ya alfajiri miaka 40 kwa udhu wa ishai. Udhu wa ishai ameusalia salatul fajri miaka 40.
Na waambiwa moja lenye kutangua udhu ni usingizi. Sasa miaka 40 walikuwa hawalali, wakipumzika kidogo. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari, wakati wa suhur, hum yastaghfirun. Watu wamelala, watu hawajali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa nini na Mwenyezi Mungu? Qumil layla illa qalila, kidogo pumzike, mahali pa kupumzika ni mbele. Kanu qalilan, watu wema Mwenyezi Mungu aliyosifu, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Nyakati kama hizo ni nyakati za kuomba msamaha. Hal min mustaghfirin faaghfira lahu, hal min taibin faatuba alayhi, hal min sa'ilin fa'utiyahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko yoyote ana madhambi yaniomba nimsamehe, niko tayari sahi kwenye thuluth al-layl al-akhir. Nani mwenye matatizo, mwenye shida, nimtatulie sasa hivi. Tumelala sisi. Wakati kama huyo watu wakiinua mikono yao wanaomba wanapata hapo hapo. Sisi tumelala. Asubuhi tukiamka, wa kwanza kulia matatizo, shida, shida hii, shida ile, kitu fulani hivi, hii sikufanya, mtoto hivi, maradhi hivi. Yukuambia bosi ya bosi wote, nani wataka nimpe? Yambia usingizi kidogo, acha nipumzike, bado usingizi kidogo. Utamlaumu nani sasa ikiwa mambo ya kuharibikia? Wakulaumiwa ni wewe. Mwenyezi Mungu, hal min sa'ilin fa'utiya. Ukiwa una shida zako, masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yao yote wakikimbilia sala. Yataka mambo kidogo, yakimbilia rakaa mbili, ya Allah, jambo fulani fulani na haja nalo, ya Allah nisaidishie. Wakimbia kwa Allah, ud'uni astajib lakum, nitawapatia mtakacho. Lakini atakana manzo ud'uni, muniombe nitawapa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, niloamrisha mufanye, yale nilowakataza kaeni mbali nayo. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim, umma waliotangulia mbele wameangamia kwa kuuliza uliza masuala mengi. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, kwa khalifu mitumi zao, walikuwa hawafuati, wanauliza wanauliza masuala masuala kama kama wale kwenye sura al-Baqara, chinjeni ng'ombe, ng'ombe gani, kala gani, kiasi gani, ame nini, idhbahu baqara, mliambiwa tu hivyo ha? Lakini wanauliza wanauliza, na kathratu sual si mzuri, kuuliza tu masuala mengi. Mwanafunzi ni mzuri aulize masuala apate kujua, lakini mara nyingine wewe masuala tu ambayo hata hayana maana, hata hayakusaidii chochote. Kuna mambo ya muhimu ambayo huyajui, pengine kwenye sala zako, pengine kwenye saumu zako, pengine bibi yako kwenye haidhi, kwenye nifasi, mambo ya talaka huyajui, haya huyajui. Wataka kujua Firauni alikuwa umri ngapi? Umri wake alikuwa miaka mingapi alipokufa? Yatakusaidia nini? Haikusaidii. Yatakana masuala ambayo yatakunufaisha hapa duniani na akhira. Hadithi hii ilipokewa na Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Hasa ayuha alahbabu fillah, kwa kuchunga wakati, kuhifadhi amali zetu. Mlango uliopita ni kuhifadhi amali zetu. Amali zetu ndizo moja kwenye sababu za kuingia peponi, ni sababu, lakini sote hatuwezi kuingia peponi mpaka tupate rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zile amali ndizo hukupandisha daraja. Huyu aliosoma Qur'ani juzu moja hatokuwa sawa na aliosoma juzu 10. Ile itampeleka juu kwenye daraja.
Kuhifadhi zile amali zetu. Muda ambao tuko duniani ni mchache, ni siku za kuhesabu. Leo tuko, kesho tutakuwa ni history. Baada ya miaka 100, mimi nilokaa hapa, wewe ulokaa hapo, hawa wanaoniangalia, sote tutakuwa hatuko fiturab, sote tutakuwa tumekwenda mbele ya haki. Tikiti zishafanywa confirm na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. One way ticket tayari ziko tayari, deti ishatiwa. Wewe kwa rahmat ya Mwenyezi Mungu, wewe tu hujui, lakini dunia tuko kwa muda mchache na tumeletwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Moja kwenye ibada kubwa ni kufuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uchote thawabu kwenye kuvaa, uchote thawabu kwenye kula, uchote thawabu kwenye kunywa, uchote thawabu kwenye kulala, kwenye kuamka, kwenye kutembea. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wewe wachota thawabu, umesimama kwenye sala tayari, umeketi wamsabih Mwenyezi Mungu, watembea wamsabih Mwenyezi Mungu, walala uko na tasbihi yako na uradi zako wazifanya kabla hujalala. Mwisho wako ni la ilaha illa Allah. Moyo waambiwa, moyo wa mwanadamu ni kama sponge. Sponge ukichukua ukaweka bakuli tatu, moja ya maziwa, moja ya damu, moja ya maji, ukaichukua ukaitia ndani ya damu, ukiikamua itoka nini? Damu. Ukiichukua ukiitia kwenye maziwa, ukiikamua itatoka maziwa, na ukiitia kwenye maji, ukiikamua yatoka maji. Na wewe moyo wako ni kama sponge, ikikamuliwa wakati wa shida, uko kwenye sakaratul maut, wallahi ile la ilaha illa Allah mara nyingine haikutoki. Kuna nini ndani? Kama kuna uchafu, uchafu huyo huyo utatoka. Wengine huimba kwenye kufa, aliyadhu billah. Wengine waambiwa soma Qur'an, msinisomee mimi nilikuwa siamini. Muislamu huyo, mimi nilikuwa siamini mimi. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah gani? Mwenyewe maumivu, taabani na nini, wanakufa hivyo. Lakini ikiwa ulimi umezoea saa zote la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, ha, inna lillah, mtu atakuwa utamwona yuafa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake twarudi. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Utaona wakati kama huo mtu yaregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayuomba Allahumma hawwin alayya sakaratul maut, hii sakaratul maut ya Allah unipunguzie maumivu yake. Hasa ayuha alahbabu fillah, safari si mbali, twapenda sana kutofikiria, lakini waweza kulala usiamke. Kuondoka kwako duniani ni huyu moyo ambao sasa hivi unadunda hivi kugonga dakika 5 tu, ukiwacha ukisimama tu wewe ushakwenda. 5 minutes only, dakika 5 tu ukikaa wewe umekwenda. Hivi ninavyozungumza, statistically wanasema every 30 seconds kuna mtu anakufa duniani. Every 30 seconds. 30 minutes ikimalizika watu 100 washakufa. Tumeanza darsa karibu lisali moja, watu 200 tayari kutoka tuanze mpaka sasa tumalize. Mmoja wao utakuwa ni mimi, mmoja wao ni wewe. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika siku yetu itafika, atupe husnul khatima, atufanye wenye kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qawlan wa fi'lan wa amalan insha Allah. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم وفق لنا لما تحبه وترضاه واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.